Furahi kuwaona. Hata hatujaitisha press ya entertainment kwa muda mrefu sana. Press zetu zilikuwa za yale mambo mengine. Sasa ndugu zangu, nimewaita leo niwape taarifa au niwashirikishe katika tukio la kihistoria tunaoenda kulifanya kwenye entertainment, mimi na wenzangu. Sijui nianze kwa kujitambulisha kwanza. Maana unaweza kukuta hapa wengine hawatujui au hawanijui. Mimi naitwa Joseph Mbilinyi aka Sugu aka Mr. Two. Sijui kama kuna kizazi kinachokumbuka aka Proud kiko hapa kati yenu, wapo? Ah, hiyo imekaa sawa sawa. Basi kumbe tutaenda vizuri kweli, leo watu wametoka. Naomba tujitambulishe.
Mimi naitwa Lady Jaydee.
Joh Makini Mwamba. Yeah.
Mimi naitwa Ambwene Isaya.
Mimi naitwa Jina. Nijitambulisha mimi.
William Mungai, mimi sio msanii.
Mimi niko pamoja na William, sio msanii lakini jina langu naitwa Lilian kutoka CRDB Bank.
Asante sana. Nimekuja kuwatangazia siku ya leo tarehe 23 Mei kuwa tarehe 31 Mei, siku ya Jumanne wiki ijayo, mimi na wasanii wenzangu hawa kwa partnership na CRDB tunaenda kufanya concert kubwa ya kihistoria hapa Serena. Dhumuni la concert hii ni kusherehekea au kuadhimisha miaka 30 nianze kazi ya muziki. Nilianza kazi ya muziki mwaka 1992 kwa concert za kwanza. Nilisahau nani, jana nimeposti jamaa ananiambia bwana da, nakukumbuka mwaka 92 ulikuja Kasama Zambia. Mimi nishaisahau hiyo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutangaza program inayokuja kusherehekea au kuadhimisha miaka 30 ya Sugu, 30th Musical Anniversary of Sugu, ambapo concert itafanyika hapa siku ya tarehe 31 Jumanne, na tumeipa jina au nimeipa jina The Dream Concert. Why The Dream Concert? Kwa sababu nataka nitumie concert hii kutoa ushuhuda, kuelezea na kuweka wazi historia yangu ya namna gani nimeweza toka nilikotoka, toka kuuza mitumba, toka kuwa mlinzi, kuja kuwa artist ndani ya miaka 30, album 10 baadaye, miaka 10 bungeni baadaye, mfanyabiashara anayechipukia baadaye, nikiwa najivunia kwa ajili wa Tanzania wenzangu takribani 40 plus, au ni direct na indirect. Sasa haya yote msingi wake nikirudi nyuma mimi najua ni hip hop. Hata hiyo kazi ya ulinzi nilifanya, nilazimika kuifanya kwa sababu kimsingi nilikuwa nataka nipate hela ya kwenda studio. Kwa hiyo maisha yangu ya engine yake imekuwa ni hip hop, na ndio maana nimeona kwamba now tumefika miaka 30, niko katika huu muziki, lazima nifanye kitu kucommemorate. Lakini sasa sio tu nikate keki kwa kusherekea, basi nifanye kitu fulani ambacho kitasaidia kutoa ushuhuda na kutoa hamasa vijana hususani kizazi kipya, vijana wa taifa hili wasikate tamaa na wawe na ile hali ya kuamini katika ndoto na kukomaa na ndoto kubwa. Ukishakuwa na ndoto hamna kuogopa. Nasemaga hichi kila siku kwamba ndoto haina advance. Yani mimi naruhusiwa kuwa na ndoto hata bilioni 10. Sitakiwi kuwa na advance kuwa na ndoto ya bilioni 10. Lakini uzuri nikiwa na ndoto ya bilioni 10 au nikiwa na ndoto ya bilioni 1, siku ikitokea nikapata milioni 100, nitakachofanya ni kuimini kwenye budget ile ya milioni 100. Lakini kama huna ndoto yoyote, hata kesho unawini tatu mzuka au unawini lottery, papo umepata milioni 100, kama ulikuwa huna ndoto yoyote, ndio ile baada ya mwaka mmoja miezi minne watu wanasema unamwona yule mchizi alikamata 100 yule.
Cheki alivyo leo, kwa sababu hukuwa na ndoto ya kuinvest ile milioni 100, lakini kwa hiyo tunaita The Dream Concert katika muktadha huo, na tutaianza na burudani kwa maana ya kupiga concert siku ya tarehe 31. Concert itafanyika hapa. Wahudhuriaji wetu tumealika watu mbalimbali kwenye hii concert. Tumealika mabalozi mbalimbali ambao wanawakilisha nchi zao hapa nchini, kuanzia balozi wa Marekani, mabalozi wa EU na mabalozi wa East Africa, wote tumewaalika ili wapate ya kuona historia ya huu mziki ambao wanaenjoy baada ya kufika hapa nchini, labda wengine wageni. Sasa tunawapa nafasi pale wapate chance ya kupata fursa ya kuona historia hii kupitia concert ile, kwa sababu zenyewe mnaziona zinaambatana na hiyo miaka. Wote hao ni wakongwe. Pia tumealika viongozi wa biashara, mashirika ya umma, taasisi za serikali, mawaziri na marafiki zetu wengine. Viongozi wa kisiasa watakuwepo, lakini zaidi pia tumeweka utaratibu maalum wa kualika mashabiki wa kawaida wa mziki, ukiondoa hawa watu wenye status fulani za tulizozichagua. Tumeweka utaratibu maalum ambapo tutatoa mialiko kwa watu takribani 50 kutoka maeneo mbalimbali kwa utaratibu tutakaoweka katika vyombo mbalimbali vya habari ili kuhakikisha kwamba na mashabiki wetu wa kawaida wanapata chansi katika hii event. Baada ya concert ya tarehe 31, nitakuwa na ziara sasa ambayo nitaita Dream Tour. Ziara hii itanipeleka katika mikoa mitano ambapo nitaenda kutembea kwenye kufanya makongamano kwenye vyuo vikuu. Nitaanza na chuo kikuu cha Sauti Mwanza tarehe 4. Nitakwenda Arusha tarehe 11 IAA, nitakwenda Musti Mbeya tarehe 18, nitakwenda UDOM Dodoma tarehe 25, nitarudi tena UDSM Dar es Salaam tarehe 2 Julai. Na huku kote nitakako kwenda tutakuwa na program mchana kwenye vyuo kutangaza kitabu, tutakuwa na book signing, tutakuwa na inspirational speeches kuzungumzia masuala mbalimbali, kwa encourage vijana mambo haya ya namna gani ya kukimbizana na ndoto au kukomaa na ndoto zao. Na mchana nikimaliza katika vile vyuo na programu hizi za kitaaluma, usiku katika mji husika tutakuwa tunapiga mtiti wa concert. Kwa mfano kama nikiwa Mwanza, basi nitarajie usiku kuniona pale The Cask. Nikiwa Mbeya nitarajie usiku kuniona pale Mbeya City. Nikiwa Arusha nitarajie kuniona somewhere ambapo ni hot. Sasa hizo ni kwa ratiba za baadaye, lakini sasa hivi concentration yetu iko tarehe 31 ambapo tunaenda kupiga concert classic. Wote sisi hapa tunapozungumza bendi iko mazoezini, ina wiki ya tatu sasa, na wote regularly tunapishana kwenye mazoezi kuhakikisha kwamba tunaenda kutoa show classic, kwa sababu tunataka show hii itumike kama ku elevate au kufungua chapter nyingine ya umakini tuliokuwa nao kama wasanii wa hip hop, wasanii wa Bongo Flava. Na tunayo furaha kubwa sana kwa sababu tumebarikiwa pamoja na dignitaries wote hao wanaokuja, mabalozi, mawaziri, wafanya biashara, watu wa kawaida, mashabiki wa kawaida, wasanii ambao wote tumewaalika au tutawaalika wa industry zote, music, film. Tunataka iwe glamour night ambayo imerasimishwa kwa namna ambayo ya ugeni utakao kuwa pale, na tunayo furaha kubwa sana kutangaza kwamba tulimwalika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano aje kuungana na sisi katika usiku wa kihistoria, na ametukubalia kwamba atakuwa na sisi usiku huo.
Asanteni sana. Na kabla sijafunga, mmeona mtu wa CRDB na nimeshawataja. Kwa kweli tunawashukuru sana CRDB kwa partnership ya kutuwezesha kufanya jambo hili katika level ambazo zinahitajika. Asante sana Lilian, ingawa utapata nafasi yako ya kuzungumza baada ya wasanii kusema something about this night. Asante sana. Tanzania First Lady wa Bongo Flava. Okay.
Habari za asubuhi wapendwa. Mimi siwezi kuwa na kitu kingine cha kuongeza. Nadhani mambo yote yameshaelezewa na kila kitu kiko wazi kwa kila mtu. Kwa hiyo tuwakaribishe tu sana mje kujumuika na sisi kuweza kusherehekea miaka 30 ya kaka Sugu na mengineyo, na vile vile baada ya shughuli nawakaribisha nyumbani lounge, kutakuwa na after party.
After party.
Tushamaliza ku perform kila kitu, tunaenda kujivuruga kule. Karibuni sana.
Asante.
Picha hiyo ile.
Panaingia? Jamani, habari za leo. Ya kama Sugu alivyoongea hapa kaka yetu, ni kwamba na furaha pia kuwepo katika tukio hili la kihistoria, kwa sababu kiukweli Sugu umetuinspire sana. Hata mimi mwenyewe binafsi tangu naanza kutoa wimbo wa kwanza ni mimi, nadhani ilikuwa ni mimi mpaka leo hii umetuinspire vitu vingi, na katika nyota zake alizojiwekea kuanzia alipokuwa mlinzi na kuuza mitumba, alisahau kwenye upande wa siasa. Ndio msanii ambaye aliingia kwenye siasa akawa mheshimiwa, na ilifungua njia kwa watu wengine ambao walikuja baadaye. So hongera kwa dada yetu hapa, tuweze kucelebrate pamoja miaka 30 ya Mr. Two. Nadhani pia tu celebrate miaka 50 ya kwako, sio bwana?
Yeah, Kidingi.
Asanteni sana, shukrani.
Njoo.
Mimi naenda kule.
Mambo vipi wazee? Shwari. Nipo kwenye microphone, hata nipe nini sitamani sioni.
Ni mimi.
Nipo kwenye microphone, hata nipe nini sitamani sioni.
Ni mimi.
Alright, kwanza kabisa nimshukuru Sugu kwa kuona kwamba Weusi wanapaswa kuwa sehemu ya kihistoria kwenye The Dream Concert kusherehekea miaka yake 30 ya kwenye game na nyota zake zote ambazo singependa kuzirudia tena kwa sababu yeye ameshazitaja na Ambwene amekuja amekandamizia. Kwa hiyo kwa niaba ya Weusi kwanza tunajisikia furaha, tunaona tumeheshimiwa kupata hii nafasi, na kikubwa ni jinsi ambavyo muziki huu umeweza kufungua njia na kutuheshimisha sisi kama vijana wa Tanzania ambao leo tukisimama mbele za watu tunaheshimika kutokana na kazi kubwa ambao walifanya akina Sugu kipindi kile kutuinspire sisi, na sisi tukaja tukapokea kijiti mpaka hapa tulipofika, na wengine wamepokea na tunaendelea. Kwa hiyo tarehe 31 ni usiku wa kihistoria, ni usiku ambao tunaenda kuacha alama, ni usiku ambao unafungua milango mingine na matumaini kwa watoto wa mtaani kwamba wanaweza kufika pale wanapotaka kuwa wakiamua kuwa wanachotaka, kama sisi ambavyo tumefika hapa tulipo na bado tunaendelea kuwepo. Kwa hiyo Weusi tuko tayari kwa show kama ambavyo mmeambiwa, bendi iko na charaza. Nafikiri mtu mzima tutaenda kumuonesha utu uzima pia. Yeah, oh yeah. You know Weusi, you know how we do this.
Mjipange. Mjipange.
Lakini pia kingine kikubwa, shukrani pia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli pia ametuheshimisha sana sana sana. Hichi ni kitu kikubwa kupata kutokea kwenye tasnia ya mziki huu, na sisi tuna furaha kwa watu wote na wageni waalikwa ambao watakuja ule usiku, hatutowaangusha, tunaenda kuacha alama. Asanteni sana.
Thank you. Jinako?
Yeah, it's done, it's done.
No, say something.
Something.
Come on, say something.
Say something.
Unajua kama Weusi amewakilisha.
You're an artist too, bro.
Okay. Mambo vipi? Mimi naitwa Jinako kutokea Weusi. Nafikiri wenzangu wamesimika muhuri vizuri kabisa. Hili ni tukio la kihistoria na mara nyingi vitu kama hivi vikiwa vinatokea, vinachukuliwa kama lightly, lakini tukio kama hili ni tukio kubwa, tukio linaloenda kuacha alama, na ndio maana unaona mama pia amekubali kushiriki na sisi, na ina maana kwamba tasnia inaenda kuheshimishwa sasa kwa ukubwa huo. Kwa kusema hivyo, nafikiri tarehe 31 macho yote yatakuwa Serena kwenye The Dream Concert.
Nimesahau kitu kimoja, wakumbushe kwamba tutakuwa na after party nyumbani lounge.
Oh yeah. After party is after party. Kwa hiyo tutakuwepo nyumbani lounge, tutaenda kujivuruga, hiyo itakuwa mpaka asubuhi sasa.
Yeah.
Yeah.
Oh, Lilian.
Yeah.
Hapo kuna handbag ya.
Tabaki hivyo hivyo, tabaki hivyo hivyo.
Karibu.
Hautaki nikushie?
Habari za asubuhi. Kwa jina naitwa Lilian Kanora, ni Manager Experiential Events and Sponsorships katika benki ya CRDB. Sisi CRDB tunafurahi sana kuwepo hapa siku hii na Joseph Mbilinyi Sugu kuweza kumsupport kwenye Dream Concert and Tour. Sisi CRDB tunapenda kusupport vijana katika mambo tofauti wanayoyafanya. Ujue kama alivyozungumzia vizuri kwamba ndoto zipo nyingi. Kama ukiwa mwanafunzi unaweza ukawa na ndoto, ukiwa kwenye biashara yako unaweza ukawa na ndoto. Na benki ya CRDB tuko na wewe njia nzima. Kwa hiyo kwenye Dream Concert and Tour tukimaliza Dar es Salaam tukienda vyuoni, niwaambie wanafunzi tu wakae tayari sababu CRDB tuna mambo mengi kwao. Pia tunawakumbusha wawe na akaunti zao za Scholar ambapo haina makato, inaweza kuwasaidia wao kuweza kufanya transactions zao na kuzisave, kuweza kusave kwa ajili ya ndoto zao za baadaye. Na pia akaunti hiyo hiyo ya Scholar inawapatia Boom Advance. Ujue wanafunzi saa nyingine boom linachelewa na nini, lakini unaweza ukachukua advance kuanzia 10,000 hadi 120,000 and then utalipa taratibu taratibu. Lakini kwa vijana wenzangu ambao tuko hapa, hivi karibuni tumezindua kampeni inaitwa Mzigo Flexi, ambayo unaweza ukawekeza hela kuanzia milioni 1 hadi unayoweza wewe mwenyewe, na unaweza kupata hela ile faida ya riba 9% kwa mwaka. Unaamua mwenyewe kama unataka uchukue kwa mwezi, kwa miezi mitatu, miezi sita au miaka mitatu ikiisha. Kwa hiyo sisi CRDB tuko pamoja nanyi njia nzima, tunawa encourage muweze kuota ndoto kubwa. We are inspiring the youth to dream big, kwa kuwa sisi ndo taifa la kesho. So pamoja sana.
Umetisha Lilian.
Okay.
You have something to say? Kuna kitu cha kuongea mwenyekiti?
Yeah, let me say something. Why not?
Okay. Just
Habari za leo waheshimiwa waandishi, mimi naitwa William Mungai kama nilivyojitambulisha, sina mengi, mengi yameongelewa. Naomba tu niseme kwa ufupi na shukuru sana kama mwenyekiti wa maandalizi haya CRDB Benki, the courage au uthubutu wa taasisi za fedha na taasisi nyingine kusapoti mziki. Wakati mwingine kunakuwa kuna changamoto, lakini CRDB wameelewa hili jambo kwa ukubwa wake wote. Ni benki ambayo always imekuwa a step ahead, imekuwa mbele ya benki nyingi katika kutambua mambo mengi, huduma nyingi. Kwa hiyo nitaka tu kusema asanteni sana, asante kwa Mr. Mangire Kabunda ambaye pia tulikuwa naye, naomba niseme publicly na idara yake kwa kuamua kwamba hili ni jambo la muhimu. Asante kwa CEO Majid Nsekela pia kwa kuona hili ni jambo muhimu, na of course kwa Jocelyn, bosi kuu Jocelyn Kamwanda pia tunamshukuru sana kwa kukutana na sisi, kwa kutuelewa na kuamua kusapoti hili tukio. Ni tukio kubwa, ni la kihistoria. Slogan kuu, ota ndoto kubwa, ota ndoto kubwa, inspiring the youth to dream big. Hiyo ndio cha muhimu katika hii yote, na sio tu kuota ndoto, lakini pia kufanyia ndoto yako. Hiyo nayo ni hatua. Usikae tu kitandani unaota, lakini nyanyuka, ifanyie kazi kama Mheshimiwa Sugu alivyofanya. Na niseme tu kwamba pamoja na kwamba CRDB wametusupport fully kwenye concert, wanatusupport kwenye tour, kama mwenyekiti ninaomba, nina call Kama kuna taasisi nyingine ambazo zinaona hili ni jambo zuri, ambao wangeomba wangetaka na wao washiriki. Haya ni mambo endelevu, tuna wasanii wengi. Sugu alipigania sana wasanii kupata haki zao. Mtasikia mengi hata siku ile ya concert, kuanzia kuanzishwa kwa COSOTA alikuwemo na kina Joe Kitime, wakipigania hivi vyote. Amepigania watu walipwe vizuri. Sisi always huwa tuna imani kwamba sanaa inaweza ikaboresha maisha ya watu. Kwa hiyo naomba ni call rasmi kwa taasisi yoyote ambayo ingependa kujumuika, basi namba yangu 0763 210 607, au mtaweza kuwasiliana na Mheshimiwa Mbilinyi Sugu directly. Mimi ni hayo, asanteni sana waandishi, tunawaamini, tunawategemea waandishi wa Tanzania, online media, magazeti, TV, radio, wote tushirikiane kuihype. Hii ni invite only, ni sherehe ya invite, watu watapewa mialiko, watu 300 tu, lakini sio mbaya madhumuni au lengo la hii concert basi ijulikane kwenye jamii, na huko tutakavyofanya tour za mikoani tunawakaribisha Watanzania wote tujumuike pamoja. Hayo ni yangu. Mheshimiwa Sugu, labda nikukaribishe umalizie.
Asante sana. Nafikiri ujumbe wetu umefika. Labda kama kuna lolote kutoka kwenu sasa. Briefly. Mtu anahitaji ufafanuzi, swali.
Kila mmoja kuna hii, kuna
Naomba mwa nani? Recho.
naomba.
Wagawe hizi.
Nadhani kwenye viti vyenu vyote kuna copy official. Nadhani wote mmepata. Kuna mtu hajapata hii copy? Mnazo eh? Ya, naomba basi tushirikiane. Mnazo wote? Mnazo, basi asante. Nyingine zitagawiwa kama kuna mtu hana, kuna team pale nyuma watagawa.
Haya, asante. Naweza kusikia kutoka kwenu sasa. Karibuni sana. Swali, maoni. Karibu.
Asante. Kwanza nikupongeze na nipongeze timu nzima kwa kufanya. Swali langu katika kutazama hii miongo mitatu ambayo umefanya